Yaani umetoka kijijini kwenu umekuja kumfuata mume wangu, si ndio? Nakwambiaje? Rudi kijijini kwenu haraka, nitakuja kukuua. Yaani leo kwenu nakuja nikuonyeshe. Rudi kwenu. Achana na mume wangu. Nadhani unanielewa, si ndio? Sasa nikukute umesimama na mume wangu, nitakuua.
Uniumiza.
Nakuua. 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 Usiniue. Kumbe naona unajua kusuka.
Yaani mimi zamani nilikuwa fundi. Sasa fundi wa ususi.
We, mbona sasa mdogo wako ameniambia ulikuwa paroko?
Oh. Unaona kuna sura ya uparoko hapa. Kuna sura ya uchungaji hapa.
Haya baba.
Mimi nilikuwa msusi wewe. Mimi mtu alikuwa akija. Yaani wewe hapa wamekusuka vizuri, lakini sasa hizi za juu juu hawajazivingirita vizuri. Kwa hiyo zikikaa kidogo hapa zinajiachia zote.
Sasa hizi dada. Kwisa sasa hizi.
Salama vipi na?
Poa. Samahani, nilikuwa naomba tuzungumze mara moja.
Kuna shida?
Amna. Mara moja tu.
Basi zungumza tu hata hapa hapa fresh.
Siwezi kuzungumzia hapa.
Sawa. Mke wangu ananiomba mara moja nikazungumze naye.
Kwani tushazungumza papa jamani?
Sasa unaona nimemwambia mwenyewe azungumze hapa hapa, akaniambia hamna, nataka tuende pembeni.
Haya mapenzi bwana kwenye dunia yanastajabisha, yakianza bwana mashamshamuka moyo yanautisha. Sikukata tamaa aliponiacha mtoto wa Kiafrika.
Nama, sasa mbona umeniita huku pembeni, kuna nini?
Kwisa, mimi nimeona nikuite tuzungumze pembeni kwa sababu naona mimi sitaweza kuendelea kuishi hapa. Alafu isitoshe namuona kama mke wako hatutaweza kuendana. Yaani the way tu anavyokuwa hasira hasira, hadi mimi mwenyewe naogopa. Kingine Kwisa, unajua mimi mwenyewe na wivu. Sawa, ndio una mke wako, lakini kumbuka tulipotoka Kwisa. Huwezi kunionea huruma na mimi
Nama, mimi najua ni jinsi gani unavyoumia katika moyo wako. Ila tambua kama mimi yule pale sasa hivi ni mke wangu. Na hata kama mimi naweza, zamani tulikuwa wapenzi, lakini sio sasa. Ila mimi nisikuvunje moyo Nama, mimi bado nakupenda. Na kiukweli mimi mke wangu ni mkorofi sana. Tena ni mkorofi haswa. Kwani kuna kitu chochote ambacho amekufanyia? Maana wewe si umekuja jana tu. Leo hii unaniambia mke wangu ni mkorofi na nini? Kuna kitu gani alichokufanyia? Jaribu basi kuniambia hicho kitu alichokufanyia.
Kwisa. Alafu unajua sisi ni wanawake, na siku zote fahari wawili hawezi kuishi kwenye zizi moja. Mimi naogopa hata mke wako anaweza kunifanyia chochote kile kibaya, anaweza hata kunitilia sumu kwenye chakula. Kwa hiyo naogopa, mimi naona sitaweza kuvumilia kuishi hapa.
Nama mpenzi wangu, mimi sio kama sikupendi, sawa? Mimi nakupenda na ndio maana nikakukaribisha nikakuweka ukae karibu na mimi. Ningekuwa kama sikupendi Nama, inamaanisha pale mimi ningekufukuza, ningekukataa kabisa, ningesema mimi sikujui. Lakini nimekuweka uwe karibu na mimi Nama. Na nakuahidi Nama, nitakuprotect kama ninavyo protect mke wangu. Sawa? Ila ninachokuomba kitu hichi kimoja tu. Naomba mke wangu asije akajua kama mimi na wewe tuna mahusiano yoyote.
Ulisema unakuja kutafuta maisha mjini Kwisa, alafu utanirudia, lakini hujafanya hivyo. Kwa nini? Au unapenda mimi ninavyoumia?
Nama, mimi bado nakupenda, sawa? Alafu mimi naona hii sio sehemu sahihi ya kuongea maneno kama haya mimi na wewe. Mimi naomba tutafute siku, tutafute na muda mzuri tu, nitakaa tutazungumza mimi na wewe, sawa? Lakini mimi naomba ujue kama bado nakupenda.
Umejazia umemshinda Snura, e wallah mashallah, toto kiva kijora, we ama ukiva bikini na ukicheza chura.
Nipe utamu kama Zuchu nirambe sukari na dodo langu katie minile na walida. Nipe utamu basi, nipe utamu dada, nipe utamu dada, nipe utamu basi. Ndofanya unaenda mbele unarudi reverse. Nipe utamu dada, nipe utamu basi. Ndofanya unaenda mbele unarudi reverse.
Nama.
Abe mume wangu.
Hii? Wewe. Sasa unajisahau hivyo? Eh? Mimi nilikwambiaje?
Sasa najisahau nini na katibi mdogo hayupo?
Kwa hiyo kama hayupo sasa unanihitaji mume wangu mimi nyumbani kwangu. Si nilikwambia hapa kwangu wewe? Alafu nilikwambia naishi na mke wangu. Mwacha mambo yako bwana. Vipi lakini mzima?
Mimi mzima.
Umeamkaje?
Nimeamka salama kabisa.
Haya, kama mzima sawa. Mimi nilikuwa nakusalimia tu, unaweza kaendelea kuendelea na shughuli zako.
Naona tizama tizama samaki zako hapo.
Eh bwana, si unajua tena. Mimi mfugaji toka kitambo, kwa hiyo siwezi kuacha kufuga. Nafuga samaki, kuku, sungura. Na hata yule kuku kula jana yule. Yule nilimfuga kuanzia mdogo, yani kitambo hiko toka natoka kijijini na kuja huko. Alafu ndo amekuja kumla yeye jana.
Sio mbaya, anaonekana mfugaji mzuri. Ila Kwisa. Mume wangu. Mimi uko busy, mimi nakuita tu uniitikii.
Sawa, sema nakusikia.
Unajua mimi sioni sababu ya kuendelea kubaki hapa.
Sasa una haja ya kuendelea kubaki hapa kwa nini yani?
Kwa sababu unaonyesha thamani yangu kama mwanzo.
Alafu na bwana unajua wewe vitu vingine unajua unachekesha. Hata thamani gani ambayo uonyeshwi hapa? Wewe unashinda na njaa hapa. Uvai wewe uoge kusema kila kitu hapa unakosa. Maji yapo. Yaani kila kitu unachokitaka wewe kipo hapa. Unakosa nini yani? Sikuonyeshi thamani gani?
Ndio napata kila kitu, lakini kuna kitu kimoja tu ndo nimekosa.
Kimoja kipi? Nyosha maelezo basi, kitu kimoja kipi unachokosa?
Nimekosa hicho kinachotoka kwako kwa mwako. Nimekumisi mwenzio. Basi angalau nikumbushie kidogo.
Eh. Yaani nilijua. Yaani mimi hivi vitu nilijua tu kama vitakuja kutokea na haya yote kasababisha Mtundu.
Sasa Mtundu hapa amefuata nini wakati tunaongea mimi na wewe Kwisa? Mimi nataka basi angalau kidogo nikumbushie. Au hujanimisi, unakumbuka kile kipindi tulivyokuwa tunafanya. Hapo mwenyewe unaenjoy.
Nama mimi nakumbuka sawa hicho kipindi, lakini mimi nilikwambiaje? Eh, silishakwambia hapa kwangu wewe. Na nimekwambia mimi hapa nina mke wangu. Hizo kauli zako chunga chunga basi, hata jitahidi hata mke wangu mimi asijue kama mimi naye tuko na mahusiano, lakini uelewi kichwa chako yani.
Ila Kwisa, bi mdogo si hayupo lakini. Sasa unachoninyimia hapo nini? Mimi nimekumisi bana.
Kwa ulikuwa umenimiss kweli.
Ndio nimekumisi.
Mimi mwenyewe ndugu yangu hapa naongea hivi lakini mimi mwenyewe nimekumisi kiukweli. So hivi tunavyoishi hapa yani na mke wangu na nini, mimi muda mwingine nakaa nawaza sana nikikumbuka enzi hizo. Mwenye nikasema ipo siku lazima nije nijikumbushie, sema ndio umeniwahi. Kwa tunafanyaje sasa?
Twende ndani.
Sawa, nama nimekuelewa au vipi? Sema mimi nakujua. Nakujua vizuri tu, habari za kuning'ang'ania sitaki. Ung'ang'anizi sitaki. Chap chap kama jogoo tu nakupa dakika hizi 5 ukiongeza 5 10. Sawa? Yaani zisizidi hapo, chap chap. Mimi unanijua mwenyewe. Afu uwe na take care bwana. Masuala kuniita mume wangu mimi nipo kwangu sitaki. Sawa? Natangulia.
Kusema kweli nampenda na hata yeye ananipenda. Ahadi tulizoweka kwamba kutajenga na wambea watakonda. Kusema kweli nampenda da, na hata yeye ananipenda. Ahadi tulizoweka kwamba kutajenga na wambea watakonda.
Wanangu do do do, minookota dodo, yani mtoto wa kitanga nimeokota dodo, kiunoni moja kanga nimeokota dodo, kuni anayecharanga nimeokota dodo, basi do do do.
Unaenda wapi sasa?
Nini tena babu?
Kwani mchana ujala au?
Nimekula kuja kuangalia TV bwana.
Sasa unataka nini? Nisikilize basi. TV sasa hivi mndani kwanza luku imeisha ndugu yangu, sawa? Alafu sasa hivi mnaenda kazunguke zunguke basi kidogo njiani njiani kwa kacheze cheze mpira. Wewe mdogo wangu uje zamani kwa mchezaji mpira mzuri wewe. Eh?
Mchezaji wa mpira jua kali lote hili.
Nisikilize basi, sawa, jua kali basi. Mama, nataka paka tusikie. Sasa hivi niko na shemeji yako ndani. Unajua leo kakako sijaenda kazini Jumapili. Kwa zuga zuga kidogo cheza cheza mpira zunguka zunguka nini alafu mida mida unarudi, sawa?
Wewe unajua kali lote hili bado subiri usiku babu.
Usinipangie babu, mimi sijaenda kazini leo. Kusikia sawa, nenda kacheze cheze hivi mdogo wangu afu mida mida urudi. Au vipi?
Basi mimi kavipi nakusubiria hapa hapa basi.
Sasa sikiliza mdogo wangu, ukinisubiria hapo acha ushangingi. Macho macho kibao sitaki. Kuna shemeji yako.
Shemeji.
Vipi?
Hebu ngoja kwanza. Yuko mpo. Mashemeji wangapi?
Jamani, kwani shemeji yako si mimi au?
Ndio naelewa.
Mbona sikuelewi?
Amna utanielewa tu. Shemeji. Ngoja. Mbona haka ndani utaenda tu. Kaka. Kaka.
Babu nini uelewi au? Sasa unapiga piga hodi za nini sasa? Eh? Nimekwambia sasa hivi niko na mtoto ndani, huyu shemeji yako ndugu yangu kausha, basi unapiga makelele ya nini? Eh? Sasa hivi mjomba niko nazagamua humu ndani. Sasa unapiga piga hodi za nini? Nimekwambia unakacheze mpira umekataa. Nimekwambia utulie basi hapo. Mimi hapa inabidi nifanye chap chap hapa shemeji yako asije kanikuta.
Upo na nani ndani?
Mke wangu, nilipo na fundi TV ilikuwa inazingua asubuhi.
Upo na fundi au vipi?
Basi kaka. Mimi ngoja nikacheze mpira basi.
Sasa mdogo wangu nataka uende uwanjani, najua hili lote ndugu yangu kweli. Yaani hata mtu akikuona umevaa kweli jezi za mpira na viatu vyako sasa anaweza kusema wewe mchawi ndugu yangu.
Kweli.
Kwisa, nakuuliza kwa mara ya mwisho, upo na nani ndani?
Mimi nipo na fundi mke wangu.
Shemeji.